Hapa ni Uchumi Zone, karibu. Wajasiriamali nchini wameshauriwa kuzingatia masuala ya vipimo pindi tu wanapofungasha bidhaa zao ili waweze kushindana katika masoko ya kikanda pamoja na kimataifa. Taarifa ya Austin Baird inasoma kwako na Nasib Mkomwa.
Usahihi wa vipimo katika bidhaa nyingi za wajasiriamali ni changamoto kubwa inayowakumba wafanyabiashara wadogo, ambapo wengi wao wanashindwa kukidhi matakwa ya wakala wa vipimo nchini. Mkurugenzi wa ufundi wa wakala wa vipimo WMA Stella Kawa amesema taasisi hiyo inaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya namna ya kuzingatia vipimo sahihi katika bidhaa zao ili waweze kufanya biashara kikanda na kimataifa.
Ni lazima upime vizuri kile unachokiuza ili upate fedha kulingana na thamani ya kile ulichokiuza. Tunapozungumzia biashara ya kimataifa, unaweza kuona kwamba ni swala la juu sana, yani kama ni makampuni makubwa ama ni mashirika makubwa, lakini biashara ya kimataifa inaanzia kwa watu wadogo wadogo.
Akizungumza siku ya kimataifa ya vipimo ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 20 mwezi Mei, Kawa amesema suala la vipimo sio suala la kubeza, kwani biashara haiwezi kukua kama wafanyabiashara hawazingatii usahihi.
Wakati mwingine mtu anauza yani yeye na mwenzake wanauza bidhaa moja, mwenzake anakuwa yeye hakui kwa sababu anafikiri akiweka kwa ziada ndio atapata wateja zaidi, kumbe anapoteza. Na kimataifa huwezi kushindana namna hiyo. Ukisema net weight ni 10 ni 10.
Na thamani ya soko la hisa imeshuka kwa shilingi bilioni 450 mpaka kufikia shilingi trilioni 14.95 ukilinganisha na shilingi trilioni 15.4 katika wiki iliyotangulia. Kushuka kwa thamani ya soko kulitokana na kushuka kwa bei za hisa katika kaunta za Jubilee, Swissport, NMG na Nicole.
Katika wiki iliyoisha tarehe 15 Mei, wawekezaji wa ndani waliweza kununua hisa za takriban 100% ya hizo zilizoingizwa sokoni, lakini vile vile imeonekana kwamba ushiriki wa wawekezaji kutoka nje umepungua.
Thamani ya mauzo ya hati fungani katika wiki iliyoishia tarehe 15 mwezi Mei 2020 ilikuwa ni shilingi bilioni 30.19 ikilinganishwa na mauzo ya shilingi bilioni 30.19 katika wiki iliyoishia tarehe 8 mwezi Mei 2020.
Kulikuwa kuna hati fungani za shilingi bilioni 30.18 ambazo ziliorodheshwa ukilinganisha na wiki iliyoisha tarehe 8 mwezi wa 5 ambao ilikuwa ni bilioni 30.19. Kwa hiyo tumeona kama takriban milioni 100 hapo imepungua kwenye uwekezaji.
Katika wiki iliyoishia tarehe 15 mwezi Mei 2020, idadi ya hisa 46,220 zenye thamani ya shilingi milioni 16 ziliuzwa na kununuliwa sokoni ikilinganishwa na mauzo ya hisa 106,685 zenye thamani ya shilingi milioni 26 katika wiki iliyoisha tarehe 8 mwezi Mei 2020.
Kabla ya Sports Lady Fatuma Likwata kukukimbiza viwanjani, niangalie maoni ambayo nilikuwa nimekuambia nitayasoma kwa wakati huu. Asante sana kwa kuniandikia maoni ya kwako kuhusiana na ile taarifa sitofahamu iliyotolewa na balozi wa Kenya hapa Tanzania, Dan Kazungu. Wa kwanza unaitwa SSA Ami ambaye umesema kwamba kufunga mipaka haizuii kupambana na corona, bali walichotakiwa ni kuzingatia tu sheria mipakani ya vipimo. Mtu akitaka kuingia Kenya anapimwa na mtu akitaka kuingia Tanzania pia anapimwa, ili kuendeleza tu uchumi wa kibiashara. Kenya walichokifanya bana sio sahihi, warudi wakae upya tena kujadili jambo hilo. Lakini Irene Joseph wa Mtwara anasema kwamba mimi nadhani kidogo wa Kenya walitaka kuteleza, kwani sisi tumekuwa na udugu wa miaka mingi, corona isitutenganishe. Barozi kajitahidi kuliweka sawa, lakini wasiendelee basi kusafiria nyuta yetu ya Tanzania kwenye uchumi. Asante sana kwa maoni hayo ya kwako. Fatuma Likwata yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba mnaenda viwanjani. Fatuma, vipi, uko sawa?
Niko sawa sawa kabisa, na stori yetu kubwa ni kuhusiana na wabunge na mitazamo yao kama mashabiki waruhusiwe ligi ikianza au wasiruhusiwe kwa kipindi hiki ambacho bado tukiwa katika tahadhari ya kupambana na virusi vya korona.
Basi karibu utujuze zaidi.
Asante.